Tumefanikiwa kupata hela za uboreshaji wa miundombinu katika kituo cha afya Buzuruga na Karume. Kwa Buzuruga tulipokea milioni 400 na Buzuruga milioni 500. Tulifanikiwa kuboresha miundombinu kwa kutumia mapato ya ndani na RBF katika vituo vya kutolea huduma. Tumefanikiwa kujenga majengo ya maabara katika kituo zahanati ya Igogwe na pia Luhanga kwa kutumia mapato ya ndani ya kituo na pia kwa kutumia hela za RBF. Pia ujenzi wa wodi ya wazazi katika zahanati ya Kirumba, Nyamwilolelwa na Pasiansi. Lakini pia tuna ongezeko la upatikanaji wa dawa kwa mwaka wa fedha 2017 2018 ilikuwa ni asilimia 92.5, lakini kwa mwaka wa fedha 2018 19 upatikanaji wa dawa ni kwa asilimia 97.2. Kukusanya mapato wa GoToms, na kwa mwaka wa fedha 2017 18 tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 69, lakini baada ya kufunga mfumo huu mwezi wa 10, makusanyo ya fedha za vituo kwa kutumia makusanyo ya ndani tumefanikiwa kufikisha milioni 140 katika vituo. Lakini pia kwa makusanyo haya ya milioni 140 kwenye vituo, chanzo cha kituo, tumefanikiwa kuajiri watumishi 7 ambao wanalipwa na vituo husika ikiwemo wahasibu 3. Kwa hiyo tunatoa pongezi zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais na tunakuomba uendelee kuikumbuka manispaa ya Ilemela. Asante sana.
Kila baada ya miaka 3 hadi 4 hufanyika kampeni ya chanjo ya surua. Kampeni ya mwisho kufanyika hapa nchini ilifanyika mwaka 2014 ambapo katika level ya mkoa wetu wa Mwanza tulipata ufanisi wa asilimia 97. Kwa mwaka huu kampeni ya kitaifa imeanza leo nchi nzima kuanzia leo tarehe 17 ambayo tutahitimisha tarehe 21 Oktoba wiki ijayo. Kampeni ya mwaka huu ni ya kipekee kwa sababu inajumuisha chanjo za surua na rubela pamoja na chanjo ya polio. Walengwa wa chanjo hii wa chanjo ya surua ni watoto wote wenye umri kati ya miezi 9 hadi miaka mitano kasoro. Kwa chanjo ya polio walengwa ni watoto wote wenye umri wa kati ya mwaka mmoja na nusu hadi miaka 3.5. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia kuchanja watoto 637,579 dhidi ya surua na rubela na watoto 266,140 dhidi ya chanjo ya polio. Ninaomba kuhakikishia wananchi kuwa chanjo hizi ni salama, zimethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni na Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Dawa Tanzania. Aidha, chanjo hizi zinatolewa nchi nzima bila malipo. Gharama zipo za kuendesha hili zoezi la chanjo, lakini gharama hizi zote zimebebwa na serikali. Kwa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunategemea kutumia shilingi milioni 610,019,960 kwa kuendesha zoezi hili, na hizi fedha zimetoka serikalini. Mkoa kwa ujumla utakuwa na vituo vya chanjo 608 ambapo kila kituo kitakuwa na wachanjaji 5. Hivyo jumla ya watumishi 3,040 wamepewa mafunzo na wameandaliwa kwa ajili ya kutekeleza zoezi hili muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi yamekamilika, hivyo kazi iliyoko mbele yetu ni kuhakikisha watoto wanapata chanjo.
Chanjo hii ninaamini kwamba ni chanjo ambaye ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Umuhimu wake unajidhihirisha jinsi ambavyo serikali imekuwa ikigharamia kwa ajili ya kuwakinga watoto wetu chini ya umri wa miaka 5 kama ambavyo imeelezwa na wataalamu, lakini nia kuu ikiwa ni kuimarisha hali ya afya ya watoto wetu ambaye ni nguvu kazi ya baadaye, lakini pia jamii ya Watanzania kwa jumla.
Takwimu tumepewa hapa, tunatakiwa tuchanje watoto 12,925 ambao ndio wa mwaka jana, lakini hapa ni 600,000 kwa mkoa mzima. Nina imani wote watapata chanjo kwa sababu chanjo zimefika. Serikali imewekeza katika afya ya mtoto katika makuzi. Sasa chanjo ni zawadi, ni zawadi kwa sababu utaalamu umeonyesha mtoto akipata chanjo unazuia maradhi mengi. Sasa niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na uzinduzi wa chanjo hii ya leo ambao ni wa siku 5, chanjo ipo katika utaratibu wa kila siku. Watoto wanatakiwa wapate chanjo wanapozaliwa katika kipindi tofauti mpaka anapofikisha umri wa miaka 5. Nisisitize tu kwamba wazazi, walezi na wanaonisikia, utaratibu mzima wa makuzi ya mtoto unafuatiliwa na anafuatiliwa na wazazi, walezi, lakini pia katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Niombe watoto wapelekwe kliniki mpaka anapotimiza miaka 5 kwa kufuata mfumo wa chat, lakini vile vile watoto wanyonyeshwe miaka 2 bila kuacha, kwa sababu maziwa pia yana chanjo, yana dawa kinga ambayo inamwepusha mtoto na maradhi mbalimbali. Lakini pia nihimize lishe bora kwa watoto, kwa sababu kukua kwa mtoto uko katika kipindi cha mwaka wa kwanza, 2 hadi 5. Tukipoteza tu nafasi, basi ndio tunapopata watoto ambao wana utapiamlo ambao kurudisha katika hali ya kawaida ni ngumu. Sambamba na hayo, usafi wa mazingira, kwa sababu maradhi kwa watoto yanatokana pia na uchafu.
Kazi, matayarisho yaliyofanyika ni makubwa, tunategemea mafanikio makubwa. Lengo letu hili la kuchanja watoto 637,579 kwa ajili ya kuwakinga na surua na rubela na watoto 266,140 kwa ajili ya polio. Mwaka 2014 tulifikia asilimia 97. Maelekezo ya mkoa, mwaka huu lazima tufikie 100%. Kwa timu zetu, wale watoa huduma, watendaji takriban 3,000 na ushee ambao wamepata mafunzo, tunachotegemea sisi wengine tutapita kukagua zoezi linaendelea vipi, lakini nyie ndio askari wa mstari wa mbele, tusaidieni kutoa huduma, kuelimisha wakina mama, kuondoa upotoshaji ili watoto waweze kupata haki yao ya msingi. Katibu mkuu amesema hapa, chanjo ni zawadi na tunajua inawaimarisha sana watoto wetu. Niwaombe wananchi kwenye mkoa wa Mwanza, haswa wakina mama na wakina baba, tuhakikishe watoto wanaostahili kupelekwa kwenye chanjo wanapelekwa kupata chanjo. Viongozi tufuatilie, manake zoezi hili tunalizindua leo tarehe 17, lakini kilele ni tarehe 21 ndio linahitimishwa. Tufuatilie watendaji kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata, tarafa, halmashauri zetu na wilaya. Twendeni wote tukaelimisha wananchi wetu. Serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa, kwa tuna wajibu wa msingi wote kwenda kufanya kazi ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma hii, haswa watoto ambao wamelengwa. Mimi singependa kupoteza muda mwingi, lakini kama kauli mbiu yetu inavyosema, chanjo ni kinga, kwa pamoja tuwakinge. Basi tuishi, tutembee katika kauli mbiu yetu, tuhakikishe kwamba kufikia tarehe 21 tunapata mafanikio kama mkoa ya chanjo hii kwa 100%. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba utufikishie ujumbe huo wizarani kwa waziri, mtufikishie ujumbe huo kwa rais kwamba sisi tumejipanga, tutafanikiwa kwa 100% kama ambavyo tumefanya kwenye mazoezi mengine ya kitaifa. Na sisi tunaendelea kuahidi tutaendelea kusimamia miradi yote ya kuimarisha sekta ya afya kama vile sera ya afya inavyoelekeza na miongozo mbalimbali ambayo tunayo serikalini.
ya kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na afya timamu zaidi. Kama mkoa tunashukuru sana kwa ufadhili wa serikali kuu na vyanzo vingine mbalimbali kupitia Wizara ya Afya, kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumeshapata mpaka sasa hivi vituo vya afya 14, takriban bilioni 6. Tumepata vile vile bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali mbili za wilaya kule Isanzu manispaa ya Ilemela, kule Nyehunge katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Vile vile tumepokea fedha takribani karibu bilioni 4, 3 na ushee, ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Maboresho yanafanyika katika maeneo mengi kwa kushirikiana kupitia wizarani, kushirikiana na Aga Khan Foundation. Tunafanya kazi katika vituo vya kutolea huduma 24, miundombinu inaboreshwa na sekta binafsi vile vile inafanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu. Tunatambua hayo kwa sababu ya usimamizi mzuri wa kisera na kimiongozo kutoka Wizara ya Afya, usimamizi mzuri wa kiutendaji kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tutumie fursa hii kama mkoa kusisitiza na kusema wote sisi watoa huduma, maelekezo ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma bora. Basi tuendelee kuwajibika kuwa wazalendo zaidi. Baada ya kusema hayo, nitangaze rasmi sasa kuzindua kampeni ya chanjo ya surua rubela leo hii tarehe 17 imezinduliwa rasmi, na nisisitize wote tushiriki ili tufanikishe kampeni hii kwa mafanikio makubwa.